Msanii Alikiba pamoja na msanii Harmonize ni wasanii ambao wanafanya kazi katika record label tofauti. Tunafahamu msanii Alikiba anamiliki record label yake ya King Music, lakini msanii Harmonize anamiliki record label yake ya Konde Gang Music. Haijawahi kutokea hapa nchini Tanzania wasanii wawili wakubwa ambao wanamiliki record label wakaweza kufanya kolabo, lakini kwa mara ya kwanza msanii Harmonize pamoja na msanii Alikiba imeonekana tetesi nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna uwezekano mkubwa wawili hao Harmonize pamoja na Alikiba kuna kolabo kubwa ambayo inakuja. Lakini Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app aliweza kututhibitishia swala hilo kuhusiana na ukweli ambao ulikuwa unazungumziwa katika mitandao kuwa kuna kolabo kubwa ambayo inakuja ya Alikiba pamoja na msanii Harmonize. Mange Kimambi ameweza kuvujisha video ambayo ilikuwa ikimuonesha msanii Alikiba pamoja na msanii Harmonize wakiwa studio wakawa wanarekodi ngoma, lakini ngoma hiyo haijajulikana mpaka sasa hivi inaitwaje, lakini pia ni ngoma ya aina gani. Mange Kimambi aliweza kutuonesha video hiyo kupitia Mange Kimambi app na kututhibitishia kuwa kuna ngoma kubwa ambayo inakuja ambayo msanii Harmonize ameweza kumshirikisha msanii Alikiba na anahitaji ngoma hiyo kuiachia mwishoni mwa mwaka huu, yani imebaki tu miezi miwili tuweze kumaliza mwaka, na hivyo basi msanii Harmonize aliweza kusema kuwa ataiachia ngoma hiyo mwishoni mwa mwaka huu, yani mwaka huu, lakini ni mwezi wa 12. Mange Kimambi ametuthibitishia swala hilo, lakini pia inaonekana ni ngoma nzuri, lakini ni ngoma kali kwa sababu wengi tunafahamu msanii Alikiba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wake, lakini pia ni msanii ambaye ana sauti ya kipekee ambayo inawavutia sana mashabiki zake ambao wanamsupport. Lakini pia Harmonize ameonekana ni msanii ambaye anafanya vizuri sana tangu atoke katika record label ya WCB na kuanza kujitegemea. Basi amekuwa mbunifu wa kazi zake za sanaa mbalimbali, lakini amekuwa kila akifanya ngoma inapokelewa vizuri sana na mashabiki ambao huwa wanamsupport mara kwa mara. Mange Kimambi ameweza kuvujisha video hiyo na kuweza kuwapongeza wawili hao ambao wameweza kuungana kwa pamoja ili kuweza kutoa ngoma ambayo hitahit sana mwanzoni mwa mwaka 2025. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya swala hili ambalo Mange Kimambi siku ya leo ameweza kutuwasilishia wazi kuwa kuna uwezekano mkubwa ngoma ya Harmonize alomshirikisha msanii Alikiba ikaweza kutoka mwishoni mwa mwaka huu, yani Disemba? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina keki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.